Eneo hili la msitu wa Ileje Ranger ni eneo ambalo ilianzishwa tangu mwaka 1956 kwa ajili ya serikali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hii eneo ziko kaya zaidi ya wananchi zaidi ya 300 na ambao wanaishi hapa, lakini wanafanya na shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini katika eneo hili baadhi yao wako ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maamuzi yalitolewa na watu walitafutiwa maeneo na walipimiwa viwanja, lakini mpaka tunavyoongea watu hawa hawajahama kwenda kwenye lile eneo ambalo serikali ilipendekeza.
2019 tulipohesabu zile kaya zilikuwa ni kaya 105, ni wastani wa watu 400 na kitu ambao walikuwa wanaishi. Kwa hiyo katika ukihesabu leo 2022 unaweza ukakuta kama ni zaidi ya kaya 150, na hizo zinaendelea. Kwa hiyo kwa sababu kizazi na kizazi kinaendelea kukaa katika maeneo haya, kwa hiyo uharibifu huu unaendelea. Kwa hiyo kwa utangulizi mfupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ni eneo ambalo liko ndani ya hifadhi.
Sisi tuna kero hii, kila muda tunanyanyaswa kwamba muhame muhame, tunashindwa hata maendeleo. Kuna wajane, kuna wakina nani wanashindwa hata kujenga kwa ajili ya kila siku tunanyanyaswa. Kwa maana walikuja muhame muhame, tuwape maeneo. Sisi hayo maeneo hatukukubali, na mpaka leo hakuna mtu aliyeenda kuchukua maeneo haya, kwa sababu hatukuona umuhimu wa kutuhamisha hii Nkanka, kwa sababu sisi sio waharibifu, tunaendelea kutunza mazingira. Hata ukiondoka hapa ukizunguka mlima huu ni kero kwetu, takataka, shimo. Ukienda huku wanaoharibu ni wa huko Chobwe, wapi wanasema ni watu wa Nkanka. Ukienda Msia, chanzo cha maji ukitaka kukifuata utoke hapa hatua ni masaa 4 kwenda kukifikia, lakini wote Msia wanasema ni Nkanka. Na mto mkubwa wa kusema hapa upo, hatuna hata mto mmoja.
Tumeonyeshwa kwamba yale mashamba yako ndani ya hifadhi. Ni jambo ambalo sio kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yale mashamba yako ndani ya kitongoji chetu. Hata hapa tukisimama tuseme tukanyanyue bendera kwenye mpaka ambao tuliwekea, au tukitoa watu waende pale wakashuhudie, hata wewe mwenyewe hilo liko wazi. Mpaka wetu uko pale pale, ndio mwisho wa makazi yetu kama wananchi wa kitongoji cha Nkanka.
Kunaonekana kuna mbegu kidogo ya fitina kati ya kitongoji cha Nkanka na wakuu wa idara na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya wetu hajawahi fika hapa, ni mara ya kwanza. Lakini pia afisa maliasili aliyekuwa anawasilisha ni mara ya kwanza, hajawahi fika hapa. Lakini vitu wanavyovizungumza ni vikubwa kidogo. Pengine mkuu wa wilaya amesema kuna kaya, baadhi ya kaya ziko ndani ya hifadhi, lakini hili nathibitisha mbele yako mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hakuna kaya hata moja ambayo iko ndani ya hifadhi, wala hakuna shamba hata kidogo ambalo liko yani limeingia ndani ya hifadhi. Ile mipaka kama mnavyoiona, sina shamba kule, ni mashamba ya ndugu zangu tu, lakini mpaka huko pale pale mwishoni. Kwa hiyo ile eneo, mkuu wa mkoa, limezungushwa mwaka 1989 au 90, wakati wanachukua maji ya Isongole, Chabu na Izuba, walitaka kuchukua maji yale kule, nafikiri mmeyakuta huko bondeni. Walipokuja walifanya hesabu ya watu wote kitongoji kizima, lakini baadaye serikali kaona, mbona tutapoteza tu hela, tuwafidie watu wote huku, hawa tuwaache. Wakamega kipande kidogo cha watu ambao walikuwa upande ule, wakaondoa tena, wengine walikufa bila kula fidia yao.
Mheshimiwa Nkanka, wakati unakuja eneo la Nkanka umeona jinsi walivyotunza miti, lakini hata hapo ukiangalia Ng'ambo kule msituni kuna miti ya kutosha, wanaonekana hawa wanatunza. Shida hapa kuna nini? Kama kuna madini watueleze, hatukatai sisi. Kama kuna mtu taratibu za serikali, kwa kuwa ni kitongoji ambacho kimesajiliwa, basi waweze kutueleza ilivyo na taratibu za kiserikali ziweze kufanyika, lakini si kama kuvamia, si kama kutishia. Hilo mheshimiwa, ndilo jambo ambalo linaonekana sasa watu tunakuwa kama tuanze kutafutiana matatizo. Mheshimiwa diwani ndiye anayekataza. Umewahi kuzungumza na mimi diwani? Ni nani ambaye amewahi kuzungumza na mimi kati ya mtu wa TFS, Mheshimiwa DC huyu mgeni aliyekuja, amewahi kuniita akazungumza na mimi? Hakuna mtu aliyezungumza na mimi. Leo hii tunakushukuru wewe ndio umekuja umetuleta hapa, tumesimama na tunapata nafasi ya kuzungumza. Lakini wanaoharibu wanakamatwa humo pembeni, hao wanaachwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, napenda haki, mtu anayekuja anatenda haki, lakini sitaki mtu anayevunja sheria. Hawa ni watu ambao wamesajiliwa kisheria. Tunafanya uchaguzi hapa, pana mwenyekiti wa kitongoji. Kama taratibu hizo zipo, kwa nini tufanye kinyemela?
Kama kuna ulazima wa kuhamishwa, na mtahamishwa kwa mujibu wa sheria, sio kimabavu, sio longolongo,
Sheria ngo.
si ndio hivyo wananchi?
Sawa sawa
Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa nini?
wa sheria.
Wa sheria. Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni.
Nini?
Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa miongozo na maelekezo ya viongozi wetu wa taifa, wa ngazi ya taifa.
Ngozo.
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais hajasema nije nimwakilishi hapa kuwafukuza watu na kuwaondoa watu kihuni. Hapana. Amesema nenda kanisaidie Songwe kuwatumikia Watanzania wenzetu, kuwaletea maendeleo, kuinua ustawi wao. Nenda kakawe nao, kashirikiane nao kujiletea maendeleo yao na ya taifa lao. Ndio kazi yangu imenijia hapa. Makofi kwa Mama Samia. Haya hayatoshi. Tumieni ulimi zaidi, msitumie silaha. Waelimisheni watu, si ndio jamani?
Ndio.
Mpaka 2010 miaka mingapi? 20. Mpaka 2020 miaka mingapi? 30. Hizo kaya 17 sina wanazana. Kwa kuwepo nyinyi sasa hivi 432 ni sawa, mko zaidi ya miaka 30. Wanaitwa wavamizi hao. Miaka 30 hawajaondolewa. Leo mkuu wa mkoa Mama Samia aje awaondoe tena kihuni. Sheria zetu zinasemaje za ardhi? Sheria namba 5 ndio ya vijiji na sheria namba 4, si kama nimezichanganya ziko sawa. Sheria namba 4 na namba 5 ya vijiji na ardhi ya mwaka 1999. Ni waheshimiwa wabunge na sisi kazi yetu serikali ndio kuisimamia. Mtu yoyote akikaa mahali popote zaidi ya miaka 12 bila kubuguziwa na mtu yoyote, mahali yake ni pake. Hilo sio mimi. Sasa nyinyi mmekaa miaka 30. Leo nije niseme hapa bomoa hizi nyumba zote, hapa sio kwenu. Nitakuwa ni kiongozi wa kwanza kukiuka sheria ya ardhi namba 4 na namba 5. Na ndio maana nikasema kuleni, kunyweni, vyakula viteremke tumboni, si ndio jamani? Kwa hiyo kama tutauhamisha kwa maslahi mapana ya taifa, kwa ajili ya kutunza msitu wetu, kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, basi ikifikia hatua hiyo tutahamisha kwa mujibu wa sheria.
Sheria.
Manake italazimika tuwape fidia kwa mujibu wa sheria. Kama itafikia hatua ni lazima muhame, ni lazima sasa kama serikali, la kwanza tuwatambue wananchi wote, na mheshimiwa diwani lazima na wananchi pate, wananchi wote walioingia humu watambulike, wapo wangapi, anamiliki eneo gani, Eneo lililovamiwa lina ukubwa gani? Wote tulitambua, wananchi na serikali, na nyumba zao zitambulike, ukubwa wa mashamba yao itambulike, idadi ya mifugo yao itambulike, maendeleo ya mazao yao yatambulike na thamani yake. Alafu sisi serikali tujipime kwa maendeleo haya na thamani hii, je, tuna uwezo? Kwa hiyo ndio maana nasema nini? Mtoe ushirikiano. Hilo la kwanza, ili hata tukisema sasa leo mnaondoka, tujue tunaenda kumlipa nani kiasi gani na atakwenda wapi. Sawa wananchi? Kwa mbainishe kwanza mipaka yote ya msitu huu. Mkishaibainisha ukubwa wa misitu, hata kama inakuwa kwa shamba wala wewe usiwe na wasiwasi, ibainishwe, yani kwa mipaka ya asili ipo kiasi gani. Baadaye ifanyiwe tathmini ya kila mmoja walioingia huko, baada ya kuwatambua. Baada ya hapo ndio tutaingia ndani ya serikali. Jamani, eneo lililovamiwa ni hili, maendelezo yaliyofanyika ni haya, nyumba zilizojengwa ni hizi. Tutapima lipi lina faida kubwa, kuwalipa fidia, kuwatafutia sehemu nyingine, au kuachia eneo hilo dogo mliovamia, tuseme sasa marufuku kuingia kule. Hayo sio ahadi, ni baada ya tathmini hiyo kufanyika. Sawa wananchi? Ndiyo maamuzi yatatoka, na baada ya kumwambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu vijiji vilivyovamiwa, misitu iliyovamiwa sio huu peke yake, tuna vijiji vingi zaidi ya 900 katika nchi hii.
Yeah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo tuvitambue, alafu tumpelekee yeye mwenyewe, tujue kwamba athari na faida hii ni nini. Atatupa maelekezo baadaye, vipi vihame na vipi vibaki kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sawa jamani? La mwisho, wale kama yule aliyoenda kule, yule asubiri tathmini, yule simone, yule avune mahindi yake asirudie tena.
Sawa kabisa.
Sawa jamani? Kuendelea kuvamia kule sasa huko kutafuta ugomvi na serikali, na si kazi yetu kusimamia nini? Sheria. Lakini la pili, asitokee mwingine kuingia zaidi ndani ya msitu. Ndio maana hawa kwa askari kazi yao kulinda hii misitu. Kwa ukiingia kule unaingia, yani wewe unachukuliwa mhalifu kama mhalifu mwingine, watakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Jambo la tatu, kwenye vyanzo vya maji waondoke kuanzia leo, na hamturuhusiwi kulima kwenye chanzo cha maji. Chanzo cha maji maana yake pale kwenye chemchem na mahali pote alipopita maji mpaka huko inakoenda, mita 30 kushoto, mita 30 kulia. Hiyo tunaita hifadhi ya mto. Inatakiwa iwe na unyevunyevu na ipandwe miti. Huruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu, huruhusiwi kulima wala kufuga kwenye chanzo cha maji. Ukienda kwenye chanzo cha maji kufanya shughuli za kibinadamu, wewe ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Wewe unahatarisha usalama wa taifa letu. Wewe unataka kuwaletea njaa watu wa Ikanka. Kwa sababu ya nini? Vyanzo hivyo vya maji na misitu ndiyo inayoleta mvua, na wananchi wa Ikanka ni wakulima, lakini kilimo chao kinategemea mvua, na mvua hiyo inaletwa na nini? Na misitu. Sasa wewe ukivamia misitu, ukikata misitu, si maana yake unaleta njaa kwa hao? Watalima, mvua haiji, watakufa. Ndio maana tunasema unahatarisha usalama wa taifa. Si mnaona kwenye TV huko mifugo nchi zingine inakufa, watu wamekonda, mifugo umekonda naye umekonda, mpaka mtu kutembea anashindwa, anakufa. Ndio unahatarisha usalama wa taifa. Kama taifa hili hamna nyinyi wananchi wa Ikanka, kuna umuhimu wa kuwepo Ileje? Si ndio? Ndio maana tunawalinda kwa kutunza hii misitu, ilete mvua, mkilima mpate chakula, mle na mlishe taifa lenu.